Your past is your past. Like venye kuna history wase husema history ya.
Watu wawili msiaingilia kati.
Eh, usiwahi.
Kuna wale walikuwa wamesimbu inbox.
Walai.
Eh?
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, kusema kweli kuna those people wenye wanasemaga that sisi kama ni ku give up hatuwezi give up, yeah? Because guys, tumekuwa tukiona venye Obinna amekuwa akianika those people wenye wamekuwa wakikuja pale hivyo kwenye inbox yake, wengine wanamwambia that wanaweza fanya best than Dem wa Facebook, wengine wanamwambia hata tukianza ile siku ya The Weekly Show venye iliweza kustopishwa, there's a lot of people wenye waliweza kwenda pale hivyo kwenye inbox ya Oga Obinna, wakisema that wanaweza fanya hiyo The Weekly Show venye Obinna alikuwa anafanya na Dem wa Facebook, wanaweza fanya something better than the way Dem wa Facebook alikuwa anafanya na Oga Obinna. Na guys, after those days, mlikuwa mnaona the way Obinna alikuwa na react hata after the lady mwenye aliweza kwenda pale hivyo kwenye inbox yake, kumwambia that anaweza fanya The Weekly Show more than the way huwa wanafanya na Dem wa Facebook. Obinna aliweza kuja pale hivyo wazi na kisha akaweza kusema that hakuna mtu yeyote mwenye anaweza karibia vibe yenye Baby anakuanga nayo, like hakuna mtu yeyote. Na hata mimi kusema tu kweli, the way Obinna and Dem wa Facebook huwa wana vibe, guys, hata I hope mmekuwa mkiona hapo the short period of time that Obinna and Dem wa Facebook hawakuwa pamoja, the way watu walikuwa wanatamani sana waweze kurudiana pamoja. Na guys, hamjaiuliza mbona watu wamekuwa wakitamani sana kuona Obinna and Baby wakiwa pamoja? Because of the vibe yenye these two people wamekuanga nayo, alafu huwa wanafanya vitu zao ni natural tu, hakuna vitu zenye huwa wanaongeza pale hivyo. Kama ni hizo time yenye walikuwa wanafanya, kama hiyo time yenye walikuwa wanafanya The Weekly Show, kila kitu yenye walikuwa wanafanya pale hivyo ilikuwa freestyle, like zina flow tu, unaona tu vitu zenye wanabongelea pale hivyo na stories zenye zinaendelea pale hivyo kwenye mtandao. So today there's a post that Oga Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake like few minutes ago about the lady fulani mwenye aliweza kuminbox pale hivyo, then after kuminbox akamwandikia some stuffs pale hivyo, na kulingana na venye pia Oga Obinna aliweza kurespond pale hivyo, is like yule mrembo aliweza kumbamba because hata the way aliweza kuandika pale hivyo kwenye caption after the text that aliweza kupata pale hivyo kwenye DM yake, the caption ilikuwa design fulani pale hivyo yenye iliweza pia kuchanganya pale hivyo mafans, na hata niliona some of the celebrities wenye waliweza kuingia pale hivyo kwenye inbox, kuna some of them wenye walikuwa wanamwambia that bro, acha tu tuone uso ndio tujue kama hii kenye unasema tuseme yes ama tuseme no, because there's a lot of people kakina Idi Botita, there's a lot of celebrities na pia mafans wenye waliweza kuingia pale hivyo kwenye inbox, kwenye comment section ya Oga Obinna na kisha kuweza kurespond after the post that Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake. Na guys, me I think saa zingine pia inakuanga fiti like tuachie Baby pia aji nice na mtu wake, yeah, because hizi ma DM zimekuwa mingi by the way, and that's why saa zingine unaweza jiuliza that mbona Obinna huwa anaanika kila mtu mwenye anaendaga pale hivyo kwenye inbox kumtext pengine kumwambia something pale hivyo. It's because hizi ma stuff ni mingi, alafu pia Obinna ni mtu mwenye hataki kucheza mtu wake. Like guys, hiyo ndio kenye watu wanafaa kujua that Obinna hataki kucheza Baby, na that's why huwa anaanika watu wenye wanaendaga pale hivyo kwenye inbox. Unajua Obinna angekuwa anataka kucheza Dem wa Facebook angemcheza na angekuwa anaambia Dem wa Facebook kila kitu yenye huwa anaambiwa pale hivyo kwenye DM, because hata mnakumbuka the other day after Oga Obinna and Dem wa Facebook kurudiana pamoja, there's a video that Dem wa Facebook aliweza kufanya pale hivyo akiwa na Swings, na kuna some of the stuff that Dem wa Facebook alikuwa anaelezea Swings venye waliweza kumeet na Oga Obinna wakaweza kuchenjishiana masimu, then pale hivyo kwenye simu ya Oga Obinna aliweza kuona some of the messages za warembo wenye wamekuwa waki inbox pale Oga Obinna. Ni wengi because guys, hata mlisikia the other time venye Obinna aliweza kushare, kuna video fulani yenye Obinna aliweza kushare, I think hiyo siku alikuwa kwa ile show yake ya Monday, so kuna screen recording fulani aliweza kushare pale hivyo, na ilikuwa inaonyesha that there's a lot of people wenye wamekuwa wakimuinbox pale hivyo after those days na hata before the days zenye walistopisha kuonekana wakiwa pamoja na Baby, yeah. So saa zingine unaweza jiuliza that because saa zingine unapata time yenye Obinna ameweza pengine kuanika wale watu wenye wanaendaga pale hivyo kwenye inbox kumtext, unapata kuna some of the people wenye wanakujanga pale hivyo kwenye comment section wanasema that sasa mbona mtu akuje pale hivyo kwenye private aweze kukutext alafu kuje mtandao ukuje kumwanika wazi ili watu wengine waone? It's because like hayuko interested, like yeah. So guys, mnafaa kujua that Obinna anataka kuona msimamo moja, like ashapenda baby, nataki kuona hataki kitu yoyote yenye inaweza fanya like yenye inaweza wakosanisha, yeah, inaweza wakosanisha because penye wametoka ni mbali. Na mi saa zingine naonanga that saa zingine pia hata kama ni kujituma, because kujituma ni poa, kila mtu anafaa ajitume, lakini saa zingine pia unafaa ujitume kama unajua nye huyu mtu ni mtu wa fulani, so hata kama anajituma, sioni kama itaenda fiti, because naye watu wamejituma kusema kweli, kwa Obinna watu wamejituma. So sijui itakuwaje because after that post that Obinna aliweza kushare pale hivyo, there's something that ilikuwa inaonyesha vizuri that Obinna alikuwa anataka idea, like advice, because hata the text that aliweza kutextiwa pale hivyo ilikuwa text fulani ya kuchanganya mtu. Like saa zingine sasa kuna some stuff zenye hata kama unajaribu kulenga, kuna ka text fulani yenye ukitextiwa lazima itakuchanganya. Na mimi kusema ukweli, hata mimi ni mwanaume na kuna some of the stuff zenye nikitextiwa lazima tu nitasema like hapa sasa mnipe advice, because kuna some of the stuff zenye huwezi sema no ama yes. So guys, before tuendelee, nataka tu niingie pale hivyo kwenye comment section ili niweze kuwasomea one or two comments, then from there tujue itakuwaje. So after the post, hivi ndio reactions za mafans pale hivyo kwenye comment section, na wa kwanza kukuja pale hivyo alikuwa Eddie Butita. Alianza akisemaje, weka picha ndio tukue na msimamo. Then after that akamaliza na zile emoji za kucheka like guys, kusema ukweli Obinna angeweza kuweka picha pale hivyo, lakini saa zingine pia huwa anakosa kuweka picha because hataki kuanika mtu sana. Ya, na hiyo ndio kitu pia Obinna anafanyanga fiti, like yes, anaweka tu message lakini aanikangi mtu sana, like unaona tu ni huyu, unaona jina, unaona picha. That's the best thing yenye pia huwa anafanya because watu ni wengi pale hivyo kwenye DM, na mmekuwa mkiona kila siku Obinna anakuja pale hivyo kwenye mtandaoni anasema, saa zingine na share the screenshots and also the screen recordings because saa zingine pia mtu huchoka, like ukipata kila time matext matext matext, pia saa zingine mtu huchoka. So the post that Obinna aliweza kushare pale hivyo ilikuwa inasema hivi: so I could pretend I messaged you by accident, or I could just be honest and say I think you are interesting and would love to get to know you better. Which one sounds more fun? Then after that akamaliza na zile emoji za kusmile na pia ya kucheka, like this one aliweza kukuja na hey, hii naye ni moto sana. And ndio maana Obinna alikuwa anasema that anataka pia some advice before a reply hii ama before akubali pia message. Basi saa zingine pia inakuwa ngori kidogo because vitu kama hizi ni kama kuweka mtu kwa mtego, like amekuweka kwa mtego tu kidogo tu, kiteleza kidogo kwa hapo. So the other person pia akaweza kuja pale mbona akaendelea akisemaje, looks like you don't learn. Then after that akamaliza na zile emoji za kucheka because huyu naye alikuwa anamaanisha that Obinna ni kama alearn because amepitia a lot of stuffs, lakini bado anataka kuingia kwa mtego zingine. So I think saa zingine pia inakuanga fiti kujituma, lakini pia saizi watu wanafaa kujua that Obinna and Dem Facebook wako pamoja na pia wanafaa kuwapea time yao pia ili waweze kujinice manze. Yeah, because these two people watu wanajua tu vizuri that wanapendana, lakini bado watu wanazidi kujituma pale hivyo. Kujituma sio mbaya, lakini saa zingine pia unafaa kupea tu mtu fulani pia at least ajinice na mtu wake bana. Yeah, so guys, pale hivyo kwenye comment section kulikuwa na lot of reactions, but nimeweza tu kusoma some of the one or two, because kulikuwa kumechemuka pale hivyo after Obinna kuweza kushare pale ile post kwenye page yake. So ni hivyo tu mambo inaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.